Mwenge, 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 mwenge tunaokembeza mpaka makao makuu. Mwenge.
Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa na utashi na utayari muda wote wa kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wa taifa hili wanaendelea kupata maji, maji safi, maji salama, maji yenye uhakika, lakini zaidi sana wapate maji hayo katika maeneo ya karibu kabisa na maeneo yao, wasitembee wala kwenda kutafuta maji katika umbali mrefu. Ndio maana ameendelea kusukuma fedha nyingi sana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii, na katika miradi hii ya maji kwa kweli inatumia fedha nyingi, lakini haangalii hilo. Yeye anacholiangalia ni namna gani wananchi wanapata huduma, na ndio maana ameendelea kuleta hizo fedha kwa ajili ya utekelezaji. Sasa hapa baada ya mradi huu kufunguliwa na kuzinduliwa, kuna maboresho ambayo yalikuwa yakifanyika ili kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi na namba ya watu ambao wanakuwa wanapata huduma hii ya maji. Na walitumia mapato ya ndani ya taasisi ya milioni 500 na kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaboresha na kuongeza ufanisi na miundombinu ambayo itasaidia kuwahudumia watu zaidi ya 10,000. Kwa sababu mara kwanza ilikuwa inahudumia watu 60,000. Tumepita pia kwenye nyaraka kuangalia namna ya utekelezaji ulivyokuwa unafanyika, lakini pia tumekwenda kuangalia ile booster namba 3 ambayo imenunuliwa na kuwekwa katika eneo hili ili kuendelea kusukuma maji kwa kwenda kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru oye! Kazi hizi tumeridhika nazo ya kwamba zimefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru ukaweka alama ya kwamba umetembelea mradi huu. Miundombinu hii itunzwe. Kama nilivyoeleza, imetumia fedha nyingi sana. Kwa hiyo itunzwe ili iwe endelevu na iendelee kutoa huduma kwa wananchi kwa muda mrefu.